Dozen Selection.
8. Nitaenda kulia lunch wapi? Buguruni. Kwa hiyo nitarudi hapa saa 9 saa 10 hapa. Acha mimi nikaungane na wananchi wenzangu. Sababu hii mechi tunashinda sisi wanachama, ndio tutashinda hii mechi. Tutashinda sisi, ndio mechi yetu ya kushinda hii. Kwa sisi tukiwapush wachezaji wetu wakianzia kesho wakija. Sisi mbona kwenye masaa yetu tunapiga simu kwa wachezaji, haikomi ile. Yaani haikomi ile. Watu kwanza bitu tufike tuzungumza nao. Hey, ilikuwaje dakika 90 kichwa ikaingia, tutazungumza nao kesho. Alafu tunakwenda kwenye mpango huu. Sisi ndio timu pekee nchi hii tunaweza kufanya wachezaji wetu wakatengeneza connection na mashabiki wao. Naona mliona mafanikio ile mechi ya Mazembe. Mayele huwezi kuahidi mashabiki waje, afu hawaendi kupambana. Dickson Job hauwezi mashabiki ukawaambia waje. Uende. Mimi afisa habari nikisema njooni kwa Mkapa tucheze, nitaka tukote jukwani huko. Anaingia kwenye pitch pale Dickson Job, Shomari Kibwana, Sulo Malisa, wote hao. Nitahakikisha inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu baadhi yao wapate nafasi ya kuzungumza na wanachama ambao watafika kwa wingi kesho pale Buguruni Chama, kuwaahidi nini kinakwenda kutokea. Wao wamenituma niwaambie hii ni mechi ya wanachama na mashabiki. Wanawahitaji mkaijaze Benjamin Mkapa, tuwe na lile shangwe kama la siku ile, lakini liwe full kwenye kiwango cha kikubwa, halafu kazi wao wataifanya. Kwa hiyo tutakuwa tuna activity mbalimbali pale kesho Buguruni Chama. Tutakuwa kuna shughuli mbalimbali pale. Kutakuwa kuna burudani kidogo ya mziki pale, pana viongozi wa makao makuu watakuwa pale, tutakuwa mawasiliano na wachezaji wetu pale. Kuna shughuli nyingi tunazifanya pale. Lakini kubwa zaidi, tiketi za mchezo wetu dhidi ya Bamako pia zitauzwa kesho pale mapema kabisa. Na hapa niwaambie mashabiki, tunaelekea kwenye matukio ya siku inayofuata. Kwa nini tunataka watu wanunue tiketi mapema? Kwenye mechi ya Mazembe, moja katika malalamiko ambayo mashabiki walinitumia message mkurugenzi, wanasema tunakuja mpaka pale uwanjani alafu tiketi zinauzwa mbali. Yani kutoka pale uwanjani na tiketi inapouzwa ile siku ya mchezo ni mbali. Ndugu zangu, kwa mujibu wa taratibu au kanuni za CAF, tiketi zinatakiwa ziuzwe mita 200 kutoka kwenye uwanja wa mchezo. Mita, kama hujui mita 200 maana yake chukua Benjamin Mkapa vile vile weka ule umbali. Ndio tiketi itakiwa iuzwe kule. Sisi kama club tunaendelea kufanya jitihada kuangalia kama kuna uwezekano wa kupata tiketi ziuzwe karibu zaidi siku ya mechi. Lakini hatuwezi sasa hivi tukasema tunaziuzia pale siku ya mechi, sababu kanuni zinatuelekeza hivyo. Ndio maana tunataka mashabiki wetu wanunue tiketi mapema. Ukinunua tiketi mapema unajiepusha na ule usumbufu wa kutembea mita 200 kufuata uwanja wa mchezo. Jumatano kama mpaka ni siku ya kazi, mechi ni jioni saa 1. Kwa hiyo ukiwa na tiketi yako mapema, ukitoka kazini wewe unaunganisha moja kwa moja Benjamin Mkapa. Huna haja ya kutafuta na kitu pembeni hapo ununue tiketi. Moja kwa moja unakuja Benjamin Mkapa. Hiyo ni siku ya kesho, tuta launch hiyo kampeni yetu ambayo itakuwa ni Alhamis kesho. Ijumaa tuna mchezo na Tanzania Prison kwa FA. Kwa hiyo Ijumaa tutapoa kidogo. Ijumaa tutatulia, tutakwenda Chamazi kupata burudani. Tutapigwa mpira mwingi pale na inshallah tutaqualify kwenda kwenye hatua inayofuata. Jumamosi tuna resume tena. Na Jumamosi mnakumbuka hapa tulishazinduaga vikundi viwili hapa. Wale Yellow Bees na Green Bees, nyuki wa kijani na wanjano. Watu mkaa mnahoji wale nyuki wako wapi wale? Mbona hatujaona muda mrefu nyuki wale mtupiga piga mikwala hapa juu hapa. Wamepotelea wapi wale nyuki? Sasa Jumamosi ndugu zanguni tunakuja ku showcase, kwa kizungu wanasema ku showcase, kuwaonyesha hatua moja ambayo wale nyuki wetu wa kijani na wanjano wameipiga kuelekea kushangilia timu yetu siku ya Jumatano. Yaani hii siku ni special kwa nyie waandishi pia kuja kujifunza kwamba process za kutengeneza watu kushangilia hazitokei tu kwa usiku mmoja. Zina mchakato wa kufuata, yani watu wafundishwe hiki, wa organize hivi, piko na cheerleader vote hiyo. Ndio maana mechi na Mazembe hamkuona mkaanza kuona bana wako wapi watu nyuki mla nini hapa. Jumamosi tutawaonyesha hatua ambayo nyuki wetu amefikia. Na hii tukio itafanyika hapa makao makuu ya club. Hapa. Mtakuja mtaona aina gani ya ushangiliaji tumetengeneza, aina gani ya kikundi tuko nacho kuelekea mchezo wa Jumatano. Kwa sababu ni full shangwe na sasa kikundi tulikuwa tumekificha kidogo ili mje muone shangwe lao kuelekea mechi ya Bamako. Shughuli itafanyika saa 4 asubuhi hapa makao makuu ya club. Saa 4 asubuhi tutawaita hapa kwenye liheso kubwa ya vikundi vyetu vikubwa tulivyotengeneza vya hamasa kwa ajili ya kuwaonyesha namna gani watashangilia na wamefikia wapi.
Jumapili inshallah kama kawaida. Jumapili kama kawaida, wananchi jogging asubuhi mapema 12 alfajiri hapa. Kama kawaida, ndugu zangu waandishi ambao mlikuja siku ile kwenye jogging, hem, fanyeni mazoezi kidogo. Kiukweli, ishara mwandishi mmoja anakimbia tumbo hili. Umekuja ukava story ya jogging umevaa jinsi kweli? Tumbo, yani mwandishi anahema. Ah, sawa kidogo hii ni kuoje? Unanihoji vipi tusifanye jogging? Tukimbie tuhojiane. Kwa ndugu zangu bwana, Jumamosi hii wananchi jogging, mje mmevaa tracksuit, mmevaa na raba. Yaani masuala siku ile mtu anakuja na moka hapa anakimbia mpaka Magomeni, anasimama, anafanya anashutia kwa mbali. Kama mnaona wananchi wale wanakata kona, hamna. Hamna masuala ya wananchi wale, tunaenda wote. Unaelewa bwana Ilini eh? Hamna kuja na moka, mje mmevaa track vizuri na kama mtataka t-shirt mimi nitawapa. Nitawapa t-shirt zote na kila wewe mtaniambia media zenu, tutakuwa na bana wewe Mpenja unaweka hapo. Wewe sijui nani nani, Opti sijui Opti sijui Opti unaweka pale. Na zahanati media hii. Tunataka mje mtusaidie na nyie mfanye mazoezi na sisi tuwaambie wanachama wetu na mashabiki wetu kwamba hii Jumapili ni siku ya wao kufanya mazoezi, kuweka miili sawa, kujiandaa na shangwe la Benjamin Mkapa. Yaani hatuwezi kwenda kwenye shangwe kama hatuko fiti. Na ufiti tunaotengeneza sisi wanayanga wenyewe. Mahudhurio ya jogging iliyopita yalikuwa mazuri. Lakini safari hii tunataka yawe mara tatu yake, mara nne yake. Sababu ni siku free, siku Jumapili asubuhi saa 12 ukiamka unakuja hapa saa 2 tusharudi, shughuli imeisha, endelea na shughuli nyingine. Kwa hiyo tunaomba mashabiki na wanachama wetu kujitokeza kwa wingi kwenye wananchi jogging siku ya Jumapili asubuhi hapa makao makuu ya club. Tutaianzia hapa na route tutaitangaza. Bwana mkurugenzi, route ni ile ile? Ah. Sawa, route ni ile ile. Nilikuwa nafikiria nataka tukapunguza tukatokea hapa tukaingia hapa tukarudi. Maana ile sio 10 ile shehe.
Kilomita 10.
Ile 10 ile. Lakini nilimaliza alhamdulillah. Nilikimbia nikamaliza 10. Sasa naam? Bila bodaboda, yes, bila bodaboda. Sasa nimeeleza kuhusu haya matukio haya yanayoanza siku ya kesho mpaka siku ya Jumapili. Alafu Jumatatu sasa kutakuwa kuna CSR ile. Hiyo ni kama kawaida yetu Yanga. Tumefanya jambo la kurudisha kwa jamii mpaka mali. Nyie si mliona wote? Yaani wale watoto na mama yao wanazungumza Kifaransa, tukaambia sawa tutazungumza wote hapa. Sisi tumekuja kurudisha kwa jamii yenye uhitaji. Jamii yenye uhitaji haiko Tanzania peke yake, hata huku Mali. Tukawasaidia wale watoto wetu pale. Mwenyezi Mungu akatuombea dua, tukapata baraka zao, pacha ikalala pale pale Mali. Kwa Jumatatu tutakuwa na shughuli hiyo pia CSR ambayo tutaifanya Mloganzila. Si ndio bwana? Tutaifanya Mloga. Wewe bwana ni utaambia wenzako utaratibu umezingatiwa. Utaratibu uko vizuri kabisa bwana. Nani nakusahau wewe? Kitenge. Zuberi, utaratibu umezingatiwa vizuri, tutafanya CSR yetu pale Mloganzila. Kwa hiyo na hili pia tunaomba ndugu zetu waandishi wa habari mtusaidie kufika kwa wingi kwenye kulikava hili tukio. Jumanne sasa ni siku ya kitaifa ya ukata tiketi za mechi ya Jumatano. Yaani Jumanne tutakuwa na event kubwa hapa makao makuu ya club. Na hiyo event mlengo wake ni kuwa siku ya kitaifa ya kukatisha tiketi kuelekea mchezo wa Jumatano. Nimewaambia changamoto tunayopitia ya kukata tiketi.